Mkongo. Bwana wakubwa. Njoni mara moja basi.
Nini nini baba?
Da, bwana. Hapa nilikuwa nataka niwaambieje? Unajua sasa hizi kazi nimefanya sana, afu bosi hayupo. Umeona? Na hii kazi ndugu yangu, wewe ukafanya muda mrefu, mwisho wa siku shangaa mtu anaanguka. Mimi naomba mkale. Alafu mtakaporudi mimi nitatoka na nyinyi mtaendelea.
Kula nini nipate dala la kibe tuna.
Pale jinsi tunakula kwa bili bwana, hiyo hela nini tena ndugu yangu?
Ndio bia duka huko ya kula.
Nendeni bwana. Shangazi.
Hamjambo?
Shikamoo shangazi.
Marhaba.
Jamani, jamani, hebu subirini, subirini kidogo. Huyu ni shangazi yangu. Sawa.
Hamjambo?
Shikamoo.
Marhaba, marhaba, marhaba.
Shikamoo.
Hujambo?
Jambo. Shangazi, hawa wafanya kazi wenzangu.
Sawa sawa.
Jamani, nendeni mkasababishe.
Haya.
Haya, haya, asante.
Shangazi, ngoja tukuache.
Haya.
Sio mambo ya kushami karibu.
Shangazi, karibu ndani.
Haya, asante.
Karibu tukae huko.
Hapana, wala sio mkaji. Nimekuja mara moja tu, nimetoka sokoni nikaona nipitie hapa nikuone.
Bwana shangazi, upote hata soda?
Hamna, inatosha. Max mwanangu, mbona ina namna hiyo? Tangu umeoa umekaa huko hata siku moja kusema uje unitembelee, mnijulie hali jamani. Mpaka mimi mtu mzima nitoke kule nije niwajulie hali.
Shangazi, ni kweli. Nataka nikwambie kitu kimoja shangazi. Kiukweli mimi niko busy sana na kazi shangazi. Na hapa gereji kazi ziko nyingi kweli kweli. Kuna wakati hata natamani yani nitenge hata siku ndogo tu au hata siku moja tu ili niweze kuja kutembea nyumbani, lakini nashindwa shangazi.
Unashindwa hata kumtuma mke wako aje anione?
Mke wangu, mbona nimemwagiza mke wangu shangazi?
Kaja saa ngapi? Labda tumepishana njiani.
Mmepishana?
Maana mimi ndo natoka sasa hivi nyumbani, nimepitia sokoni, sijaona mtu yoyote.
Shangazi, unachoniambia ni kweli ama unanitania?
Sikuongopei. Hii ni kweli. Mimi nimetoka sasa hivi nyumbani, sijaona mtu yoyote. Mpaka siku ya leo ninakuja huku. Mpaka nimetokea hapo nikasema ngoja niwaone hao watoto. Ina maana mimi nimewakosea nini? Hata kupiga simu. Sikuongopei.
Naomba nikwambie shangazi, sasa hivi ni siku ya tatu mke wangu nimemwagiza kwako, na muda huu si mrefu hapa nilikuwa nataka nipige simu nikujulishe vipi shangazi yangu unaendeleaje, maana aliniambia unaumwa, nijue unaendeleaje, nijue na vitu vingine. Hili leo nijaribu hata kama kukupata kama nafasi kadogo nije hata kukuona shangazi yangu mara moja na kurudi. Lakini hayo unaoniambia kiukweli yananishangaza. Unajua shangazi, nashindwa kuelewa. Hebu jaribu kunieleza vizuri shangazi, kama hiki kitu ni cha uongo. Hebu niambie shangazi.
Kweli kabisa, wala sikuongopei.
Kabisa.
Kabisa, mpaka mida hii mimi ninatoka nyumbani kwangu ninakuja huku. Hakuna mtu yote aliyokuja. Na mimi unavyoniona ni mzima wa afya. Siumwi popote.
Ameniaga, ameniambia ya kwamba anakuja kwako shangazi. Nampigia simu usiku, naongea naye, ananiambia kwamba unaumwa, wakati mwingine nashindwa hata kukupa simu ili uongee na mimi. Leo shangazi unaniambia hata kwako hajawahi kukanyaga.
Sasa sikiliza nikwambie Max. Mkeo asiage kwenda kwenye safari zake nyingine kusingizia anakuja kwangu. Na sikuja hapa kwa ajili ya kukuongopea. Ni kweli sijawaona wewe wala mkeo. Sasa kaeni chini na mkeo wako atakaporudi, muyaongee, umuulize kwa taratibu. Kitakachoendelea chochote naomba unijulishe. Mimi naondoka.
Sawa shangazi.
Kuwa makini mwanangu. Watoto wa kike wana matatizo hawa.
Kwa nini ananiongopea? Kwa nini ananiongopea? Ananichukuliaje mimi? Au ananiona mimi boya? Right. Nitajua nifanye nini. Nimemkosea nini huyu mwanamke? Kwa nini anaamua kunifanyia mimi hivi? Ananichukuliaje? Au kosa langu mimi kumpenda au?
Huyu ni shetani kabisa, huyu shetani. Inabidi nitulie ili niweze kupata maamuzi ya busara.
Pitie. Halafu narudia tena, mimi bwege naondoka.
Kuna kitu gani kinachoendelea?
Nimetuma meseji.
Eh?
Nimeibiwa.
Mungu wangu.
Inakuwaje ndugu yangu? Vipi?
Ah, safi.
Kwema?
Kwema.
Uko salama kabisa? Ah, lakini samahani ndugu yangu. Unajua jana usiku mimi sijalala.
Kwa nini ukulala?
Usiku kucha mimi nilikuwa nakaa nasikiliza chumbani kwako kwa taarifa ambazo nimekupa. Nikafikiri labda nitasikia unampiga shemeji makofi hata mawili. Basi nikategemea labda utatoka utaenda kwa mwenye nyumba kwenda kumgongea kumuuliza. Lakini cha ajabu nimeshangaa mpaka imefika asubuhi, siamini nilichokiona na nilichokihisi. Kwa nini umefanya kitu cha kijinga namna hiyo? Eh?
Unachokiongea ni cha kweli, lakini yule ni mke wangu mimi.
Ha?
Sawa, na mimi ndo na mamlaka yote. Na hili swala ambalo limetokea, mimi ndo mwenye uchungu kuliko wewe. Kwa hiyo hacha kwanza nikae, nitafakari, akili yangu itulie, nitajua nini cha kufanya.
Ufanye nini sasa wewe? Picha nimekuonyesha, ushahidi wa picha, mkeo anaingia loji. Unataka maamuzi gani tena? Ushahidi gani ambao unataka? Wewe ni mwanamume na ni mwanaume mwenzangu. Mambo mengine unafanya, mimi ndo nasikia uchungu. Yaani kitu unafanya yeye nazalilika mimi.
Nisikilize basi kwanza.
Nikusikilize nini?
Sasa kwa hiyo unatakaje sasa? Eh? Nishakwambia kwamba nisikilize. Mimi ndo nitajua nitakachokifanya ni nini. Umenielewa? Kwa sababu yule ni mke wangu mimi, sio mke wako wewe. Sawa? Kwa hiyo mimi ndo nitakayejua. Hayo mambo naomba uachane nayo kabisa, uyaache.
Wewe mjinga. Na hapo sasa naanza kupata kitu au nahisi labda kuna tatizo kwenye mtungi ndani ya jogoo. Wewe taarifa nakupa. Basi tujue moja, jogoo mtungi. Mkeo kabisa mkeo. Huo ujinga huo. Huo ni ujinga.
Nakusikiliza.
Ndugu yangu nimekuita. Wito wangu huu kuna utofauti nimeuona kutoka kwako. Utofauti niliona kutoka kwako ni mkubwa sana. Kila nikikuangalia nikasema hapana, lazima nikuite ndugu yangu. Ndugu yangu, utofauti wako unahisi mimi natembea na mke wako. Lakini ukweli mimi nakuhakikishia, mimi mke wako sitembei naye hata kidogo. Sitembei naye kabisa. Ila japo mwanzo kulikuwa na dalili dalili kweli niko na nia. Lakini mwisho wa siku nikasema, ya nini? Wewe ndugu yangu, ya nini nitembee na mke wako?
Kwa hiyo umeniita hapa kwa ajili ya kuniambia maneno hayo au?
Ila ukweli mimi mke wako sitembei naye. Sasa basi, mimi nilikuwa na wazo. Mimi nilikuwa nataka kitu kimoja. Wewe uame pale nyumbani na mke wako. Ili tu siku nyingine tuweze kusalimiana. Eh? Niko tayari mimi kukupa wewe kodi ya miezi 6 ya kwenda kuanzia huko nitakapohamia. Ila tu kitu hiki nyumbani kwangu muame.
Hilo swala la mimi kuhama pale iko kitu futa kichwani mwako.
Kwa nini sasa?
Sitohama.
Kwa nini?
Na nimeshakwambia kwamba sitohama.
Jamani, sina kupa kodi mimi.
Sitaki, sitohama. Nataka nikuulize, wewe unatembea na mke wangu, utembee na mke wangu?
Mimi sitembei naye.
Tembee naye.
Sitembei naye kabisa. Japo mwanzo kweli nilikuwa na nia, lakini sasa mimi sitembei naye.
Wewe utembee na mke wangu.
Sitembei naye. Naomba ndugu yangu niamini baba.
Mshika. Sasa vita imeanza. Sasa hivi natakiwa tumtafute Sterling ni nani? Mimi Sterling na wewe ni Sterling.
Tamtafuta adui ni nani?
Very nice job. Umefanya kazi nzuri. Umefanya kazi nzuri na unaonyesha kweli wataka garage yetu ifike mbali. Umeleta weka mpya.
Hapana. Mimi nina elimu wewe, siwezi kufanya kazi za gereji.
Yeah, nice. Kwa sababu hata garage hauwezi ukawa uko garage alafu hauko educated. Hii ni kazi ambayo inatumia skills. Lazima uwe na brain kufanya hii job. Kwa hivyo Max, nikupongeze tena. Congratulations. Uko unaelekea kupanda cheo Max. Don't be sad.
Sija.
Lakini iko na kitambi itaweza kuweka.
Hebu ni.
Hey, mbona wancheck back?
Wewe ni Mkenya? Mkenya wa Mombasa?
Kwani what do I look like?
Nijibu, wewe ni Mkenya wa Mombasa?
Naonekanaje? Mbona wancheki hivyo? Wantazama finga, wataka nikubilnenga?
Nani huyu bwana bosi wake huyu bwana kama alivyosema kwamba mimi ni mpangaji mwenzie. Mimi na huyu tumepanga kwenye house moja for rent.
Oh, ninyi mko ma housemates.
Ma housement. Yeah, for rent, for rent. Yani mimi na huyu tumepanga one house. House hii one moja. Kwa hiyo kuna vitu huyu vimetokea, mimi nimevumilia, nimejaribu kumshauri, ndio maana leo nikamwambia nataka kuzungumza na bosi wako kama mwanaume, kama mtu shujaa.
Oh.
Huyu bwana mimi nimemuona mke wake kwa macho yangu mawili 2 years anaingia gesti na baba mwenye nyumba, nimempiga mpaka picha, nimempelekea ushahidi.
Wewe sasa wewe inakuhusu nini?
Ila niuma kama mwanamume.
Sasa na maana wewe unakuja kazini kwangu kuja kuongea habari kama hizo unamaanisha nini?
Nataka uchukue action mzee.
Hey, guys. Hii ni workplace. This is my workplace. I don't need crushes. Hii ni sehemu ya kazi. Is it? Kwa hivyo nisingependa migongano, nisingependa panicking hapa. Sitaki fight. Sitaki fight. Nataka mzungumze kwa hatua, nataka mzungumze kwa awamu. Max, relax, be humble.
Sawa bosi.
Acha nimsikize yeye. Kwa sababu yeye yuko amestart kutalk, basi acha amalize kutalk, then nitakupatia wewe nafasi yako. Is it?
Sawa.
Ehe.
Namwambia atulie, dawa aingie, atulie, apimwe suti. Si umeshaelewa? Sitaki mambo ya ujinga. Sijui uko Kenya, lakini kwa Tanzania hii haiwezekani. Wewe mwanamke wako, mkeo wa ndoa na nani una baba mwenye nyumba wanatoka, mimi nimeona.
Hata kule kwetu KE, kitu kama hiyo hata ikitokea kule kwetu KE, na especially me, inikute mimi.
Vipi wewe?
Mmoja ataenda post, mwingine ataenda hospital. Sina masihara katika kitu ka hiyo. Sina masihara.
Kipupo unajua unazingua, unajua wewe. Wewe unazingua kinoma.
Max.
Mambo yako unayofanya ni sio. Mimi sipendi ujue ujinga.
Max, relax.
Sipendi naisha kwambia sipendi unifuatilie, lakini nakuona bado tusikii. Hata kama mambo yanatokea sikwambie bosi.
Max, relax, relax.
Ah.
Relax. You don't need to panic. Just relax. Nisikize mimi. Is it? Mimi ndo niko mwajiri yako, nisikize.
Sawa bosi.
Friend yako uko anaitwa nani? Uko anaitwa nani?
Kipupwe.
Oh, Kipupwe, Kipupwe. What does it mean? Kipupwe. Kipupwe kule kwetu KE ni kipindi cha upepo, kiangazi.
Kwa hapa ni kipindi cha ndoa, Melody.
Oh, wajua nyinyi wa TZ mmetuacha mbali sana kwa Kiswahili.
Sawa sawa.
Ya, mmetupita mbali kwa kweli. Max, iko na ukweli yoyote?
Bosi, sawa hata kama ina ukweli, lakini haya mambo sio huyu, sio huyu aje ofisini. Mambo kama hayo ndio tuongee nyumbani. Sasa ofisini anakuja kama hivi anataka mimi katika kazi yangu ni kibarua tupate nyasi au vipi? Mimi sikuelewi unajua.
Max, huyu yuko ni good friend. Ni rafiki mzuri sana hata akikuona unaharibikiwa. Ndio maana unamwona na fight kwa ajili ya upendo wake kwako. Kwa hivyo huyu ni good friend. He is like your relative. Kwa hiyo unatakiwa mkumbatie, umshikilie, mshikane. Umenielewa Max? Mr. Kipupwe, Kipupwe.
Yes, Kipupwe.
Oh, nice to meet you. Asante kwa information. Sawa.
Basi mimi naona mimi na tutakuwa tunawasiliana sana. Tumsaidie ndugu yetu.
Asante kwa hiyo information.
Unajua kuna kitu kwa Tanzania kinaitwa pachipachi.
Ndo alizolishwa huyu bwana.
Pachipachi ni nini?
Pachipachi ni mboga mpya ya kipele.
Kipupu unanikosea unajua?
Achana mimi wewe.
Max.
Unanikosea sana Kipupu unajua?
Wewe ni mkubwa wewe.
Tunataka na ubaya unajua?
Max. Kumbe
Bosi huyu mtu jue mimi anapenda kunifuatilia sana unajua bosi.
Max, kumbe uko notorious kiasi hiyo.
Sasa anakujaje mpaka ofisini kama hivi bosi, eh?
I told you to be humble. Be humble, relax. Kwa hiyo kitu ambayo uko nayo, sidhani kama utaweza fanya kazi. Sidhani kama utaweza ku survive kwa job leo. Max, so sorry. So sorry Max. Nataka nikupatie break. Leo nenda ka relax, nenda nyumbani, kachukua mapumziko, kesho utarudi. Is it? Pole sana Max. Pole.
Mambo ya kawaida.
Matatizo tumeumbiwa human.
Najua.
Kwa hiyo ni sehemu ya maisha. Usisikitike sana.
Sawa bosi.
Kapumzike Max.
Hamna shida bosi.
Unapokuwa kwa road usiruhusu kichwa yako iwe na feeling mingi, unaweza ukajikuta bananishwa juu ya mti huko kwa mzinga. I have to do something.